Utambulisho wako binafsi mbele za Mungu ni upi? Au utambulisho wako binafsi ni upi? Tunapozungumza habari ya utambulisho, tunazungumza habari ya unajulikaneje mbele za Mungu. Mungu anakujuaje wewe? Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 3, ukimpenda Mungu umejulikana naye. Wewe unajulikaneje? Mathayo ile 7:21 hadi 23, si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, si tulitoa pepo kwa jina lako, na kwa jina lako kufanya unabii, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Na wengine inawezekana watasema, na kwa jina lako tulitumika, tuliimba, tulisali. Alafu atasema, siwajui hata mtokako, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Siwajui, sikuwajua ninyi kamwe. Bwana asifiwe. Angalia atakaposema, ngoja nikusomee hapo. Atasema hivi, ni muhimu sana. Kiongozi wetu hapa alikuwa anasema hizi ni siku za mwisho, ni muhimu kuangalia utambulisho wako mbele za nani? Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Nataka uone ile pointi, sikuwajua ninyi kamwe. Anataka kusema nini hapa? Wale wanaosema Bwana Bwana hawako baani, wapo kanisani. Anazungumza na kundi lililoko kanisani. Anazungumza na watu wa Mungu wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anazungumza nao, anazungumza na kundi la watu wanaomfuata Kristo. Anasema ile kwamba unaimba, unamtumikia Bwana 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 haikupi guarantee ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Anasema bali ni yeye, sio wao. Yeye hapa, yeye maana yake ni mtu binafsi, sio kundi. Wala usije ukasema sisi tumeokoka, kanisa letu tumeokoka. Anazungumza mtu binafsi, sio kundi. Usije ukasema sisi tunampenda Mungu. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2 mstari wa 3 anasema mtu akimpenda Mungu yeye amejulikana naye. Hasemi watu wakimpenda, hasemi kundi. Anasema mtu binafsi. Wewe ukimpenda Mungu, wewe, ile kwamba mnaomba na kundi pamoja, mnatumika na kundi pamoja, haina maana mbele za Mungu mnajulikana kama kundi. Kwa sababu hata siku ya kuondoka duniani mtatofautiana. Hamuondoki siku moja. Simuona nimetoka kusema rafiki yangu niliyefanya kazi naye ya kitabu hayupo. Hatuondoki siku hii. Mta tofauti. Hasa ni kundi lingine analisema. Hapa anasema mtu mmoja, lakini kundi lingine anasema wengi wataniambia siku ile. Maana yake ni wengi. Na amesema hakuna neno hata moja, hata nukta moja ya neno ambayo haitatimia aliyosema Yesu. Maana yake ni wengi watamwambia Bwana, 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 hatukufanya unabii kwa jina lako. Maana yake walifanya. Huwezi kuwa na ujasiri mbele ya hakimu kama hukufanya. Na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Lakini atawajibu nini? Biblia inasema ndipo nitawaambia dhahiri. Unaelewa dhahiri maana yake kwa wazi kabisa, wala hatawaambia kwa kifichoficho, pale pale dhahiri kwamba ninyi sikuwajua kamwe. Sikuwajua. Angalia lile neno sikuwajua, maana yake pamoja na kufanya kazi mnayosema, pamoja na kufanya chochote mlichofanya, lakini hamjawahi kuwa na utambulisho wa wenu kwangu unaowaruhusu kuingia pale. Kwa sababu pale uingii tu, lazima uwe na utambulisho. Lazima kuna namna yeye anakujua. Haleluya. Na huo ni utambulisho binafsi. Atawaambia sikuwajua ninyi kamwe, sikuwajua ninyi kamwe, sikuwajua. Tulitoa unabii, sikuwajua. Tulikuwa tunasali, sikuwajua kamwe. Nikuulize swali, hivi mtu anaweza akatoa pepo kama hajaokoka? Inawezekana? Inawezekana kutoa pepo? Tujibizane hapa. Mtu anaweza akaenda kukemea pepo, toka pepo kwa jina la Yesu, kama hajaokoka na likatoka. Inawezekana? Haiwezekani, si ndio? Kwa mamlaka ya nani atatoa hilo pepo? Haiwezekani. Si sawa eh? Lazima huyu mtu kuna neno, kuna mafuta ya juu yake yanayomfanya afanye kile anachofanya, si ndio? Sasa swali linakuja, kama aliokoka, ukiokoka jina lako si inaandikwa mbinguni? Kwa nini uambiwe leo kwamba sikukujua kamwe? Kwa hiyo kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Kuishi maisha ya wokovu na kuanza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ni hatua nyingine. Kwa huwezi kulizika tu kwamba mimi niliongozwa sala ya toba. Hiyo haitoshi. Ndio maana lazima uwe unajitathmini, lazima uwe unauliza uliza mbele za Bwana kwamba Mungu, ninajulikaneje? Ninajulikaneje kwako? Sio swala la kutoa pepo na kukemea pepo, hiyo haitoshi. Unajulikaneje kwako? Haleluya. Na ndio sababu tunajifunza utambulisho wako binafsi ni upi mbele za Mungu. Na unapojifunza swala la utambulisho wako binafsi mbele za Mungu, kuna vipengele vifuatavyo vitano, na jana nilikutajia. Kipengele namba 1 kinachotakiwa kuonekana ndani ya utambulisho wako mbele za Mungu ni utambulisho wa kiuzao. Umezaliwa mara ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9-10, 9 inasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sasa ninachoangalia pale uzao mteule, maana yake utambulisho wa kiuzao. Yohana 1:12, bali wao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa unajua ule ni utambulisho wa kiuzao, kwamba unajulikana kama mwana mbele za Mungu. Na huu utambulisho unaweza kujua kabisa kwamba unao huu utambulisho, kwa sababu kama wewe ni mwana wa Mungu lazima kuwe na ushuhuda wa ndani ya kwako, ushuhuda wa ndani yako, wa roho yako. Roho Mtakatifu atakuwa anashuhudia na wewe kwamba wewe ni mwana wa nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 16 unasema, Roho mwenyewe Hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Hushuhudia maana yake ni ushuhuda wa ndani ya roho yako, na ule ushuhuda unausikia ndani kwa ndani kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana mtu akiokoka, kama alikuwa mlevi, alikuwa nani akiokoka, kwa nini anatakiwa kufundisha neno la Mungu? Neno la Mungu limuongezee nguvu ili Roho Mtakatifu awe anashuhudia na roho yake ndani kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ufahamu unaanzia ndani ya roho yako, unapokea ushuhuda wa ndani. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usipokuwa unasikia huo ushuhuda ndani yako, lazima uanze kujiuliza. Haijalishi unasali, lazima uanze kumuuliza Mungu, utambulisho wangu ukoje mbele zako? Mbona ule ushuhuda ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu si usiki ndani ya roho yangu? Si usiki ndani ya roho yangu. Utambulisho wangu ukoje mbele zako? Lakini kitu kingine ambacho kitatokea, utaona ile Yohana Warumi 8 mstari wa 14 unasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Moja ya kitu kitakachotokea moyoni mwako, Roho Mtakatifu ataanza kukujengea fikra za kutaka kukuongoza yeye. Anakuwa anahitaji ya kuongoza. Sasa hata kulazimisha. Ataanzeje kukuongoza? Kuna vitu ukitaka kufanya anakuzuia, anakukosesha amani. Ujue tayari ameanza kutafuta namna ya kukuongoza. Ukiwa na moyo mgumu, ukiwa na shingo ngumu, unamzimisha, unamzuia. Ukishamzuia ananyamaza. Kwa hiyo ataanza kukuongoza. Wengine kuna maeneo ulikuwa unatamani kuyafanya, anakunyima furaha ya kufanya hicho kitu, anakunyima amani. Wengine atawaongoza, anawaletea ndoto mbalimbali. Unaota ndoto, ulikuwa unapita mahali, unaona jambo baya limetokea, maana yake ni kama unapewa maonyo kwamba usipite lile eneo, usiendelee na hiyo njia unaoendelea nayo, kuna jambo baya litakukuta mbele ya safari. Nilikutana na mtu mmoja mkoa wa kanda ya Ziwa juzi juzi, wakati tunafundisha semina, akanifuata yule baba mfanyabiashara mzuri, akasema, mimi nilikuwa na maduka makubwa, baadaye nikatamani kwenda kukopa mkopo. Alipofika benki kukopa mkopo, akiwa amelala kwenye ndoto, akaona mnyama mkubwa anakuja, anatafuta kutafuna maisha yake. Sasa angalia, Mungu anamuonya juu ya mkopo anaotaka kuchukua, lakini kumbuka anataka aongeze mtaji kwenye biashara yake. Anasema, mwalimu, nikaamua kwenda kuchukua hivyo hivyo. Nilipochukua hivyo hivyo, anasema, mwalimu, huwezi kuamini, ule mkopo nimeshindwa marejesho. Alafu natafuta kuuza aseti zangu, nimeuza viwanja kwa bei rahisi. Anasema nauza nyumba nilijenga ni boma, nauza lakini sipati mteja. Anasema napata wakati mgumu, napata wakati mgumu. Alafu biashara yangu inazidi kudidimia baada ya kuingiza ule mkopo kwenye biashara. Sasa unaelewa nini? Roho Mtakatifu alikuwa anamuonya, amemletea ndoto mnyama anataka kumtafuna. Yeye alikuwa anaona ni mnyama, kumbe ule mnyama ni ule mkopo alioenda kuchukua, anaotaka akachukue. Lakini pamoja na maonyo hayo, yeye akaenda kuchukua. Sasa ukishakuwa mtoto wa Mungu, moja ya kitu Roho Mtakatifu atafanya ni kukuongoza. Ni kukuongoza. Haijalishi watu wanakimbilia wapi, lakini wewe hutakimbilia kwa haraka, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuzuia. Maana yake ukishaanza kuona vitu vya maongozi, ukaanza kuona habari za kuongozwa, habari za makatazo, Roho Mtakatifu hakupi ruhusa, anakukataza. Unaanza kujua indicator ndani ya moyo wako kwamba nina utambulisho wa kiuzao mbele za Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa ukishaanza kumzuia Roho Mtakatifu, kumbuka Roho Mtakatifu ndiye anayekufanya upya, amekuzaa wewe Roho wa Bwana kupitia neno la Mungu. Kwa ukishaanza kumzuia, ukaanza kuwa mkaidi, unajua maana yake nini? Unaleta kifo cha kiroho ndani yako.
Twende jambo lingine. Jambo lingine la pili, utambulisho wa kinafasi. Utambulisho wa kinafasi, unajulikana kwa nafasi gani mbele za Mungu? Unaweza ukawa na nafasi duniani ambayo mbele za Mungu hujulikani kwa hiyo. Haleluya. Nafasi ya kwanza kwa kila aliyeokoka ambayo Mungu amezitengeneza ndani yetu. Ufunuo 5:9-10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, na kwa damu yako ukamnunulia Mungu wetu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Anasema ukawafanya, niangalia lile neno ukawafanya, ukawafanya kuwa ufalume na makuhani kwa Mungu wetu. Nao wanamiliki juu ya nini? Nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo unagundua Yesu alipokununua kwa damu yake, unapookoka Yesu anapokununua kwa damu yake, moja ya nafasi ameziweka ndani yako ni nafasi ya kifalume na kikuhani, kwamba mbele za Mungu unatakiwa utambulikane kama mfalume na kuhani. Hasa usipojua utambulisho wako mbele za Mungu na kukaa kwenye hizo nafasi, unisikilize, kwa sababu kuwa na nafasi haina maana umekaa kwenye nafasi. Unaweza ukawa na nafasi lakini haujakaa kwenye nafasi. Unaweza ukakaa kwenye nafasi lakini haujui kuitumia nafasi. Unaona hizo kesi? Kwa hiyo mwingine anayo nafasi lakini hajijui kama anayo hiyo nafasi. Huyu yuko mbali sana. Lakini mwingine yuko kwenye nafasi lakini hajui kuitumia nafasi, naye yuko karibu karibu lakini yuko mbali. Mwingine yuko kwenye nafasi na anajua kuitumia nafasi lakini anaishi tofauti na nafasi yake. Sasa huyu yuko kwenye nafasi, anajua kuitumia nafasi, ila anaishi tofauti na nafasi yake, kwa maana mtiririko wa mawazo yake, fikra zake zilivyojengwa na vile anavyofanya mambo yake, anaishi tofauti na nafasi yake. Mtu wa namna hii, kuna baadhi ya matokeo anaweza kuwa anapata kwenye maisha yake, lakini hawezi kuwa na full package ya maisha yake ambayo Mungu alimkusudia. Na hata kama ni upako au mafuta, hayawezi kumiminika juu yake full, kwa sababu vitakuwepo na vizuizi zuizi. Ndio maana wale wanaosoma kwenye Ezekiel anaona ule mto ukipita, unapita ule mto, ndani yake kuna wavuvi, ndani yake kuna samaki, na pembeni miti ilikuwa inakuwa inazaa matunda. Lakini ulipofika kwenye maeneo yenye matope, ule mto ulifanyeje? Kuna maeneo yenye matope na maji yaliyo, ulifanyeje? Haukuzaa chochote kule, hakuna samaki, hakuna. Lakini mto ulipofika pale ukapita pembeni. Sasa ukisoma ule mto, anazungumza habari za nini? Za Roho wa Bwana yuko ndani, lakini kuna aina ya maisha unapoyaishi unamzuia kufanya, kuzaa vitu alivyotakiwa vizae kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa na nafasi ya kifalme, lakini fikra zako hazijui wewe ni mfalme. Maana yake hujui nafasi yako. Na kama hujui nafasi yako, uwe na uhakika kuna maisha utaishi yenye kuharibu utambulisho wako. Yaani utaishi, utakuwa na fikra za kitumwa wakati wewe ni mfalme. Utakuwa na lugha ya kitumwa. Ndio maana mfalme hata kama hana hela, wale waliowahi kufuatilia vitabu vya historia vya kifalme watagundua watoto wa kifalme walivyokuwa wanalelewa. Hata kama akitoka akienda mahali na mahali, bado ana fikra za kifalme. Mtu akimgusa anasema, unanijua mimi? Wewe unanijua mimi? Do you know me? Kasome uone vile vitabu. Anamwambia unanijua mimi? Sasa wanajaribu kumwambia wewe baba yako ameondolewa kwenye ufalme, anakuambia wewe unanijua mimi?
Mimi ni mtoto wa mfalme fulani, wa ufalme fulani. Mtoto wa mfalme anaitwa fulani, alafu ufalme wenyewe ni ufalme fulani. Wale watu wanasujudu, wanainama chini. Lakini kadogo tu ukikagusa kanakwambia wewe unanigusa, unanijua. Maana yake kamejengewa fikra za kifalme popote kanapokuwa, hata kama kako peke yake. Lakini cheki sisi watoto wa Mungu, umeokoka, ufalme uko ndani yako, nafasi ya kifalme na kikuhani iko ndani, lakini huna fikra za kifalme. Uwe na uhakika kuna maeneo utaonewa. Kuonewa maana yake sio haki yako upitie hayo unayoyapitia, lakini unaonewa kwa sababu hujui utambulisho wako mbele za Bwana unajulikanaje. Haleluya. Na hii ni hatari zaidi kwa sababu unaweza hata ukauharibu. Unaweza ukauharibu. Ndio maana unasikia mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu hajajijua vizuri akiwa ndani ya Kristo kuna nguvu kiasi gani. Anaenda kwa mganga. Sasa ukienda kwa mganga wa kienyeji umekuwa mwasi. Umeasi ufalme huu, umekubali kupiga goti kwenye ufalme mwingine. Ndio maana unajua kuna dhambi usingekuwa unahubiriwa kwamba acha dhambi, acha uongo, acha zinaa. Yaani maisha tu yale ya kifalme na kikuhani yangekuzuia kufanya hayo. Sasa ukishakuwa unafanya hivyo ndio ile unaharibu utambulisho wako. Haleluya. Wakati fulani nikiwa nasoma, nika najifunza mambo ya utambulisho wako. Nafikiri ilikuwa miaka ile ya 2000 na sio utambulisho wako, nilikuwa najifunza mambo ya ufalme, ufalme, ufalme. Kilichotokea, nakumbuka nikawa najiuliza maswali moyoni. Kukitokea kitu mwalimu amefundisha, labda yule lecturer wa chuo amesimama pale anafundisha, afu darasa zima likacheka, afu mimi moyoni najiuliza nasema, hivi mfalme angeweza kucheka jambo kama hili? Kwa darasa zima wanaweza wakacheka, alafu mimi ukakuta nimetulia. Kwa nini? Kwa sababu nasema mfalme hawezi kucheka upuuzi. Sasa kile kitu, kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda kukaa pembeni, akawa anatizama. Na wengine wengine wakaambukizwa kiasi kwamba mwalimu akifanya kituko darasani au lecture, dokta akiwa na lecture pale akafanya kituko, watu wengi wakacheka, wengine watakutizama kwanza. Wakikuta hata hujatabasamu au hujacheka, kama walikuwa wameanza kucheka wanajishtukia na wao wananyamaza. Wanasema kama hajacheka yule, maana yake hiki sio cha maana. Si tayari umeshaanza kutawala. Maana yake watu wanakusikiliza wewe, wanafuata matendo yako ili wafanye. Sijui unanielewa ninachosema. Ni ile tu kujitambua sasa, fikra za kifalme kwamba mfalme anawezaga kufanya hivi. Mfalme, kuna hadi aina ya maisha. Sio tu kwamba utakuwa unasema Mungu nisaidie, lakini ndani yako utajengewa chuki kwamba mfalme hawezi kuishi maisha kama haya. Haijalishi unalala njaa, utaanza kuona picha ya kutolala njaa miaka ijayo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna fikra zinakuonyesha kwamba mimi ni wa kumiliki na kutawala. Mfalme hakaagi kama hivi, haishiki kama hivi, hatembeagi kama hivi, hawagi kama hivi. Ukishaanza kuona namna hiyo, uwe na uhakika kabisa Roho Mtakatifu ataanza kukuletea chakula cha kifalme. Ukisoma Biblia unashangaa Roho Mtakatifu anakuletea mistari ya kifalme kifalme. Anakupa chakula cha kifalme, anakupa chakula cha kikuhani. Unaanza kila ukifungua Biblia, saa nyingine unaona marafiki zako ni wakina Musa, marafiki zako ni wakina Danieli, marafiki zako yani ndio unawaona, ndio unawaona. Kila ukifungua Biblia unaona, unawaona, ni kama vile unawaona, ni kama vile unawaona, ni kama vile unamuona Daudi, ni kama vile Daudi anakuachia kijiti anasema mimi niliondoka duniani, sasa umebaki wewe. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna fikra zimejengwa ndani na wewe umejitambua, na Roho Mtakatifu anaanza kukupa chakula kinachoendana na wewe.
Ukiona unaletewa chakula fulani tu cha kuambiwa Bwana atakutoa utumwani, unaelewa maana yake? Hicho ni chakula cha watumwa wanaotakiwa kutoka utumwani wawe huru. Lakini chakula cha kifalme huongei tena habari za utumwani. Chakula cha kifalme unaanza kuletewa habari za kimamlaka, haki za mamlaka ulionayo katika ulimwengu wa roho, namna ulivyoketishwa, nafasi, nini, nguvu, vita, nini. Yaani unaletewa vitu vya kibabe kibabe, kibabe kibabe, kibabe kibabe, kibabe kibabe. Na lugha inabadilika. Hata ukikaa kwenye maombi, huwezi kuomba kama mtumwa, unaomba kama mfalme, unaomba kama kuhani. Hujai kuona mtu anakaa kwenye maombi anasema, Mungu nitazame mimi, usiangalie hawa, nitazame mimi, hata kama wamekukosea nitazame mimi. E Bwana, ninawabeba wao pamoja na mimi na kuja kwako. Usifikiri huyu mtu ni wa kawaida. Ndani yake kuna fikra za kikuhani. Anauona wajibu kwamba haijalishi wako watu gani katika ule mji, lakini anajiona ni kama vile yuko peke yake, peke yake. Katika hiyo nchi yuko peke yake, katika hiyo Afrika yuko peke yake, katika hilo eneo yuko peke yake, katika hilo kanisa yuko peke yake. Haijalishi hakuna anayeomba, lakini ataenda mbele za Bwana akilia, anamwambia Bwana, nitazame mimi, usiwaone wao, nitazame mimi, ninakuja mimi pamoja na wao. Uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana. Wao hawajui kile wanachofanya, kana kwamba wanakukorofisha na kukuchukiza wewe. Ninaomba usamehe, usije ukahukumu, usije ukawaangamiza, usije ukaharibu watoto wao, usije ukaharibu familia zao, usije hasira yako isije ikawaka juu yao. Anaomba usiku, anaomba mchana, anaomba usiku. Unajua kwa nini anafanya kitu cha namna hiyo? Yuko kwenye nafasi na amejua wajibu wa nafasi yake kama kuhani. Na mtu wa namna hiyo, upende usipende, atakuwa akizungumza namna hii kwenye kusanyiko la watu, hata kama ni msibani, kila mtu anasikia. Kwa nini kila mtu anasikia? Kwa sababu ana wajibu wa kubeba nafsi zao mbele za Bwana. Wanasikia. Haleluya, haleluya. Unanielewa ninachosema? Wangapi wamenielewa? Ndio maana lazima ujue unajulikaneje mbele za Bwana. Je, umepoteza hii nafasi au nayo? Lazima ufahamu, kwa sababu kuna kupoteza pia nafasi. Lazima ufahamu. Huwezi kutumia mamlaka ya kifalme wakati hauko kwenye nafasi ya kifalme. Kwa mamlaka niliyopewa, falme zote za kaskazini katika Afrika ya kaskazini mnaokamata uchumi wa Tanzania, falme zote za Uarabuni ninawashusha chini. Zinakwambia who are you? Mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu. Anasema tunajua wewe ni mtoto wa Mungu, lakini anayeweza kuzungumza falme na falme ni aliye kwenye nafasi ya kifalme, ndiye anaenda kuzungumza na falme. Haleluya. Aliye kwenye nafasi ya kifalme anaenda kuzungumza na nini? Na falme. Na kuna lugha ya kuzungumza pale. Sio maombi ya kusema naomba milango ya kifalme ifunguke. Milango ya kifalme haiombwagi. Milango ya kifalme naiomba ifunguke. Milango ya kifalme inaamrishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ufalme, sikia, mimi ni mfalme ndani ya ufalme wa Bwana Yesu. Nimekaa kwenye nafasi ya kifalme kwa mamlaka niliyo nayo. Sikieni enyi falme mliozuia uchumi wangu, shuka chini. Na mfalme anatangaza, na matangazo yake au matamko yake ni sheria. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ukitamka jambo linakuwa sheria kwenye ulimwengu wa roho. Matamko yake ni sheria. Ndio maana usicheze na watu waliokaa kwenye nafasi za kifalme. Akikutamkia jambo linakuwa sheria kwenye maisha. Unanielewa ninachosema? Linakuwa sheria.
Na huu upako ni mzuri sana, ni muhimu sana kwa nyakati tulizo nazo, kwa sababu mambo hayawezi kwenda bila ubabe, hayaendi. Mambo hayaendi bila sheria za ulimwengu wa roho, hayawezi kwenda. Haleluya. Mmenielewa habari ya nafasi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna nafasi nyingine, ziko nyingi nyingi. Ngoja nikutajia angalau chache. Kuna nafasi za kiutumishi. Sema nafasi ya kiutumishi. Nafasi ya kiutumishi, sio kila utumishi utaufanya wewe. Mungu ameita na amegawa. Unanielewa vizuri? Fungua kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 5. Mstari wa 4 hadi wa 5. Neno la Bwana lilimjia Yeremia kusema. Yeremia ile sura ya kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa unisikilize. Kwa nini tupate maelezo yote haya ambayo hatuyapati kwa mtumishi mwingine yoyote? Kwa nini neno la Mungu lilitakiwa limwambie Yeremia haya? Tume neno lake, neno limjilie Yeremia na liweze kumtambulisha kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Alafu limalize kusema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa nini lisiseme tu nimekuweka kuwa nabii wa mataifa? Kwa nini lisiseme hivyo? Lilikuwa linaenda kutatua changamoto, mgogoro binafsi uliokuwemo ndani ya Yeremia. Unasema mwalimu, mgogoro gani? Kuna kazi Yeremia alikuwa anajua na anaishi hiyo, kwamba ndiyo atakayokuja kurithi na ataifanyia kazi hiyo. Kumbadilisha Yeremia kwenye kazi aliyolelewa mpaka anafikisha umri wa miaka 18, 20, 20 hapa wakati anaitwa 20, miaka 20, haikuwa kazi rahisi. Amejengewa hivyo kwenye maisha yake. Afu leo unawezaje kumbadilisha ukasema hii sio kazi yako? Ilikuwa sio rahisi. Unasema mwalimu alikuwa amejengewa kazi gani? Nisikilize kwa makini. Yeremia alikuwa mtoto wa kuhani anaitwa Hilkia. Na kuhani Hilkia alikuwa anakaa kwenye vilima kwenye mji unaitwa Anathoth. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mji unaitwa Anathoth uliokuwa kaskazini mwa Yerusalemu kwenye vilima. Huo mji uko kwenye vilima, mji mdogo wa Anathoth. Baba yake Yeremia alikuwa miongoni mwa makuhani. Unisikilize hapa kwa makini. Alikuwa miongoni mwa makuhani waliokuwa wanapatikana katika mji mdogo wa Anathoth uliokuwa uko kaskazini mwa Yerusalemu kwenye vilima. Na katika hiyo kaskazini mwa Yerusalemu, kile kipande cha ardhi walikuwa wamegawiwa watu wanaitwa, kabila linaitwa Benjamin. Na ndio maana wanaita nchi ya Benjamin. Anathoth, mji mdogo wa nchi ya Benjamin. Neno nchi ya Benjamin maana yake ardhi waliopewa urithi Benjamin, kabila la Benjamin. Unanisikia nachosema? Sasa unisikilize. Wakati analelewa kwenye Agano la Kale, ukishakuwa mtoto wa kuhani, unapolelewa, malezi unayopewa, na hasa kama umeamua kumfuata Mungu, malezi unayopewa unaandaliwa kuwa kuhani baada ya baba yako. Unanisikia vizuri? Baba yako atakapokuwa amekufa, wewe utalisi kuwa nani? Kuhani. Na ndio maana kafuatilia wana wa Haruni walikuwa makuhani. Baadaye kafuatilia wana wa Musa. Lakini sio hivyo tu, kafuatilie wana wa mzee Eli walikuwa watu gani? Makuhani. Samueli alipokuwa mwamuzi, alipozeeka ilibidi watoto wake wao watu gani? Waamuzi.
Kwa kwenye Agano la Kale, kazi anayoifanya baba yako, ikiwa umemfuata Mungu wa baba yako, na wewe ulikuwa unarithishwa hiyo kazi. Kwa hiyo wakati anaishi Yeremia toka akiwa mtoto, kazi anayofanya kupeleka uvumba madhabahuni. Baba yake anavaa neivala, anavaa yale majoho, anaenda madhabahuni na mtoto yuko pale, yuko naye, yuko naye, yuko naye, yuko naye. Kwa hiyo anachokiona ni huduma ya kikuhani, anachojifunza ni huduma ya kikuhani, alichokuwa anapokea kwenye fikra zake huduma ya kikuhani, anachokiishi huduma ya kikuhani. Kwa hiyo ungemkuta Yeremia mwenye miaka 17, ungekuta anatembea kikuhani, anawaza kikuhani, anatenda kikuhani, kila kitu ni kuhani, na ana maono ya kuwa kuhani. Lakini cheki, amezaliwa kwenye nyumba ya kikuhani, lakini Mungu alivyokuwa anamjua Yeremia sio kuhani. Kwenye utambulisho aliyomtengenezea Yeremia, Yeremia sio kuhani. Ndio maana anajaribu kumwambia hapa kwenye neno la Bwana, anasema neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba. Maana yake anataka kumwambia nini? Hiki ninachokwambia mimi nilikujua kabla hujaumbwa, kwa hiyo unatakiwa uniamini ninachosema. Unaelewa vizuri? Maana yake anataka amwambie hata kama kuna misimamo unayo, hata kama kuna namna umesimama na kuna namna umejiwekea misimamo kwamba hili ndilo sahihi, lakini anataka amwambie mimi ninayekuambia nilikujua kabla hujaumbwa. Baba yako amekuona wakati umezaliwa, mama yako alianza kukusikia wakati uko tumboni, lakini mimi nilikujua kabla hujaumbwa. Inawezekana mama yake alikuwa anaomba, anasema Mungu msaidie mwanangu Yeremia awe kama baba yake, awe kama kwa sababu alikuwa tumboni. Mama anamwona tumboni, anamuombea maombi ya kuwa kuhani, lakini Mungu anasema pamoja na sadaka walizotoa madhabahuni ili kutaka wewe uwe kuhani, wakakuweka na wakfu, mimi nalikujua kabla yao wote. Hata kama baba yako amesema nitakulisisha hii kazi, nisikilize mimi Yeremia. Ndio maana yake. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Alafu akamwambia kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Maana yake Yeremia, nimekutenga wewe. Hata kama kwenu mko watoto 7, lakini wewe sio kama watoto wengine. Hata kama mko watoto 8, lakini sio kama watoto wengine. Hata kama wote wanasali, lakini wewe sio kama watoto wengine. Wewe ni mtoto aliyetengwa. Siku anazaliwa nimemtenga. Anamwambia nimekutenga. Sasa unisikilize. Anasema nimekutakasa. Alafu anasema nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Unaelewa? Haleluya. Sasa huu ni utambulisho wa kinafasi, lakini nafasi ya wito wake. Maana yake Yeremia, fikiria, kama asingekaa kwenye mazingira ambayo neno la Bwana lingemjilia, angeweza kuja kuwa kuhani, angefanya kazi za kikuhani kama ya baba yake, na angejifurahisha sana kwamba unajua mimi ni kuhani, baba yangu alikuwa kuhani. Lakini kumbe mbele za Mungu hajulikani hivyo. Mbele za Mungu anamjua kama nabii, tena sio nabii tu, nabii wa mataifa. Hamjui hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajitambulisha mbele za Mungu ukasema mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kumbe Mungu akikutazama wewe ni mchungaji, sio mwalimu. Mimi ni mwalimu, kumbe ni mtume. Mimi ni mtume, kumbe sio mtume wala ni mwimbaji. Maana yake unajitambulisha kwa utambulisho ambao hauna mbele za nani? Mbele za Mungu. Asema mwalimu, nataka kuongea nini? Sikilize. Hakuna mtu aliyetengwa na Mungu na akajua utambulisho wake, alafu Mungu asiseme naye, asiweke agano na yeye kwamba nimekuitia kwenye kazi hii, Na katika kazi hii wewe hautakuwa tu mhubiri, hautakuwa tu mwalimu, lakini mwalimu aliyebeba ujumbe wa aina hii. Ndio maana walikuwepo manabii, lakini huyu anayekuja ni nabii wa mataifa. Angeweza kusema tu, angejua tu kwamba mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii, akaishia Yerusalemu. Akasema tu natabiri habari za Yerusalemu, kwisha. Habari, kumbe anatakiwa sio tu atabiri habari za Yerusalemu, mpaka habari za mataifa. Na ndio maana haijalishi Mungu anakutambulisha, anakuambia nimekuita kuwa mtumishi wangu, lakini uwe na uhakika atalileta neno ndani yako, na akilileta neno atakuuliza unaona nini. Ukiona vibaya atakwambia bado, urudi tena. Ukiona vizuri atasema umeona vema. Huu ndio wito nilioweka ndani yako, na usije ukaenda huku wala usije ukaenda huku, nenda hivi. Kwa lile neno litakuwa likikukumbusha kila ukifika mahali unasema labda naishia hapa, neno linakuambia huishia hapo, endelea mbele, kwa sababu sikukuita uishie hapo, endelea mbele. Kwa sababu Mungu atakapokupa neno usifikiri utakutana na mazingira mepesi, kwa sababu uliyepewa neno ni wewe, wengine hawajapewa. Kamuulize Yeremia, hakukutana na vita ndogo, kwa sababu aliyeambiwa ni yeye, hakuambiwa mwingine. Watakaotakiwa kuelewa ni wale ambao nao wataamua kumtafuta Mungu awasemeshe. Mungu atakapowasemesha watajua kwamba huyu mtu hafanyi tu, kuna agizo amepewa. Ukikuta unahubiri injili afu anakuambia unahubiri kama kajeleba, lazima ukajiulize. Yaani tukikuona hata ukinyanyua mguu hivi tunaona kajeleba kabisa, haleluya. Lazima ukajiulize. Unaelewa kwa nini ukajiulize? Lazima ukajiulize. Kwa sababu Mungu akikuita, sisemi saa nyingine huwezi kuhubiri kama aliyekuzaa, utahubiri kama aliyekuzaa, lakini baada ya muda. Kwa sababu kwa nini utaanza kuhubiri kama aliyekuzaa? Kwa sababu unalelewa chini ya mafuta yake. Na wala usije ukajaribu kutoa kichwa juu. Siku ukitoa kichwa juu kitakatwa. Usiende mchezo, huko chini ya mwamvuli. Kwa unalelewa chini ya mafuta yake. Kwa kama unalelewa chini ya mafuta yake, siku ukijaribu kutoa kichwa juu kabla ya wakati wake, utaona shughuli. Utakutana na baridi iliyoko nje. Utakutana na vitimbwi vilivyoko nje. Utakufa kabla hujatimiza siku zako, kwa sababu umetoa kabla ya wakati kichwa chako. Kwa hiyo nitaka kusema nini? Utambulisho wa kitumishi. Paulo anasema wengine wameitwa kuwa walimu, wengine wachungaji, wengine manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti. Na hawa anazungumza juu ya ofisi zile ngapi? Tano, huduma tano. Lakini haishi tu hapo, utaona karama mbalimbali na vipawa. Wengine wamepewa karama ya maongozi. Yaani mtu akiwa na karama ya maongozi anaweza asiwe hata mhubiri, lakini anaongoza vizuri sana, kwa sababu ndicho alichowekewa. Akijaribu kufosi kwamba mbona naona kama vile wahubiri wanafaidika sana au walimu wanafaidika sana, maana yake anaenda nje ya utambulisho wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana unaweza ukaitwa ndani ya nchi hii, basi ukijaribu kwenda USA, Marekani na wapi, unatafuta vya kwako, lakini Mungu hakukuita huko. Na unaweza ukaitwa ndani ya mkoa, na ndani ya mkoa ukapata baraka nyingi sana. Jaribu kwenda mikoa mingine, unatafuta vya kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utambulisho wa kinafasi, wewe unajulikaneje? Wengine wameitwa, wamepewa karama zile za masaidiano.
Yaani yeye anapata mzigo wa kusaidia. Wengine wameitwa kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mbele. Kazi yao ni kuhakikisha wanafanya biashara, wanalima, wanakuwa na uchumi mzuri, ili kuhakikisha tu wanajitoa. Yaani kule kujitoa, kuna wanaojitoa kwa sababu kila mtu lazima atoe sadaka, lakini kuna wanaojitoa kwa sababu yuko kwenye nafasi yake. Mpaka anaweka na mikakati kwamba, nilikuwa nashangaa napata ushuhuda, mtu anaweka mikakati, ananunua basi. Lile basi linakusanya pesa kwa ajili ya Injili. Huo ndio wito mkuu. Ukisikia wito mkuu, kila mtu anawekwa kwenye nafasi yake. Mwingine anafanya kazi mpaka ameweka kabisa heka 5 hizi ninazolima ni kwa ajili ya kazi ya Injili. Huwezi kumkuta anashika mic na mbinguni anajulikana hivyo. Sasa angalia, siku atakapokuwa anaondoka duniani, wewe unaweza ukaona ni kama vile mtu wa kawaida kaondoka, lakini kwenye ufalme wa Mungu, Mungu anamjua kipekee sana, kwa sababu alikaa kwenye wito wake. Sasa unakuta watu wa namna hiyo leo makanisani hawamo, kwa sababu watu hawajitafuti kujua kwamba nina utambulisho gani mbele za Mungu. Na utaona Mungu anakupa ufahamu kuliko wengine juu ya kufanya biashara, juu ya kufanya shughuli nyingine, mpaka unashangaa mambo yanafunguka tu kwenye akili yako. Vitu miradi inafunguka tu. Ni kama kuna kompyuta inapiga tu baba baba baba. Kwa nini? Kwa sababu umeitiwa kufanya hivyo kwa ajili ya kazi ya Injili. Sasa mpaka ajigundue, mpaka ajue, mpaka ajue. Umewahi kuuliza Kornelio alihubiri wapi? Lakini habari zake tunasoma mpaka leo. Alihubiri wapi? Usifikiri mpaka uimbe, mpaka uhubiri tu, au mpaka upewe cheo kanisani ndio unasema sasa Mungu ananitambua. Mungu hayuko hivyo, Mungu hayuko hivyo. Lazima ujue nafasi ambayo Mungu amekuitia ya kiutumishi. Na kaa kwenye nafasi hiyo. Na hakikisha unafanya vizuri kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi ya kiutumishi, kwa huko utumishi wa aina mbalimbali, masaidiano, maombi, uimbaji, uongozi, kutia moyo. Kuna watu ambao wameitwa ni kutia moyo, wapatanishi. Yaani mafuta yako juu yao special kwa ajili ya kupatanisha, kufanya shughuli mbalimbali. Mwingine ameitwa kabisa, yani ameitwa kuwa daktari, dokta kabisa wa kutibu magonjwa. Na akienda pale kazini hafanyi kwa sababu analipwa mshahara. Yaani asipofanya anaona kama kuna kitu kimepungukiwa ndani na moyo wake. Na akifika kazini anasikia raha, anashika zile damu, watu wanaopita mikononi mwake, mpaka anaomba Mungu asiwepo mtu atapita mikononi mwangu akabaki kama alivyo. Anasikia raha. Ameitwa na mafuta yako juu yake. Haleluya. Sasa wewe unaweza kuwa unafanya unatumika kwenye nafasi nyingine wakati Mungu hakutambui kwa nafasi hiyo. Kwa ukienda mbele za Mungu ukimwambia Mungu, tazama utumishi ulionipa, Mungu anashangaa, sikukupa huo. Ndio maana lazima ujifunze kutulizana na kusikiliza vizuri mbele za Bwana. Moja ya kitu watu wamekosa sasa ni kutulizana. Akishaona kuna kitu kinainuka, ni kanisani unapewa nafasi unahubiri, au unapewa nafasi unaongoza, au unapewa nafasi unafanya, basi mbona nimehubiri vizuri, nimefundisha vizuri, na mimi ni hivi. Unaweza ukafundisha vizuri lakini hujaitwa kwa hicho. Na saa nyingine Mungu anaweza akaanza na position dhaifu kabisa, lakini kumbe mbele atakufanya kuwa mtu mkubwa. Umewahi kuona aliitwa kama Shemasi Filipo, na akawa na hudumu kwenye meza. Filipo, kati ya mashemasi walichaguliwa Stefano na Filipo na wengine wale. Lakini Filipo huyo ambaye alikuwa na hudumu kwenye meza alijaa Roho Mtakatifu na upako wa kutosha, ndiye aliyeibadilisha Samaria yote ikaja kwa Yesu. Kutoka kwenye ushemasi akaenda kuwa mwinjilisti. Wewe unafikiri Mungu alimweka kwenye ushemasi kwa bahati mbaya? Alikuwa anamjengea misuli, anamtengeneza pale. Sasa wengine ukipewa ushemasi unaona kama vile umesalaulika.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 14 hadi wa 16 na 26 mpaka 30. Neno la Mungu linasema 14 hadi 16, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo mimi, kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Aya, mstari wa 26 anasema, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nimewapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Umeona nafasi nyingine? Hii nafasi inaitwa nafasi ya kuwa kondoo wa Kristo. Sio kondoo wa kanisa lako peke yake. Unaweza ukawa kondoo wa TAG, Moravian, EAGT, Anglikana, lakini usiwe kondoo wa Kristo. Kondoo wa Kristo, kondoo wa Yesu. Sifa ya kwanza ya kondoo wa Yesu, Yesu anawajua kondoo zake, anawajua. Anawajua kondoo zake. Alafu anasema nao wamjua. Anasema kondoo zangu wananijua na mimi nawajua. Anasema kondoo zangu nawajua. Mimi ni mchungaji mwema, nawajua kondoo zangu nao wananijua mimi. Lakini angalia kitu cha ajabu anachozungumza. Anasema wako kondoo wengine sio wa zizi hili, lakini na wao wataisikia sauti, wataisikia sauti yangu. Haleluya. Sasa ukiendelea ule mstari wa 26 anasema hivi, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hamumo miongoni mwa kondoo wangu. Kwa hiyo kuna kundi la watu ambao sio kondoo wa Kristo. Sio. Unaweza ukawepo kanisani lakini usiwe kondoo. Huu ni utambulisho mbele za Kristo kwamba unajulikana kama nani, kwa nafasi gani. Je, unayo nafasi ya kuwa kondoo wa Kristo ndani yako? Na watu hawaelewi. Ukisha kuwa kondoo wa Kristo, unisikilize, huwezi kumgusa kondoo wa Kristo, Kristo akanyamaza. Yeye ni mchungaji aliyeutoa uhai kwa ajili ya kondoo zake. Ukiona unaguswa alafu Yesu amenyamaza, jiulize mara mbili mara tatu, utambulisho wako mbele zake ukoje? Hawezi kunyamaza. Anasema hivi, unisikilize kwa muda mfupi sana. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Sifa ya kondoo lazima awe na uwezo wa kusikia sauti ya mchungaji wake. Kama uisikii sauti ya mchungaji yako anayeitwa Yesu, jiulize mara mbili, nafasi ya kondoo imekaaje ndani yako? Lakini sifa nyingine, lazima Yesu awe anakujua, na hakujui tu, anakujua kama kondoo wake. Usiseme tu mimi ni mtumishi wake, anakujua kama kondoo wake. Kwa sababu akisha kujua kama kondoo wake, angalia anachosema. Anasema huyo kondoo ananifuata. Mchungaji anatangulia mbele, kondoo anafuata wapi? Nyuma. Hasa ukisema mimi ni kondoo wa Yesu, Yesu anasema mbona unifuati? Mbona unifuati? Kondoo anafuata. Ndio sifa zake. Faida kubwa na ya pekee sana, kondoo wa Yesu, hakuna mtu wa kumtoa kwenye mikono ya Yesu, hayupo.
Hata shetani mwenyewe anajua hawezi. Unapokaa kwenye nafasi, unapotambulikana mbele za Bwana kama kondoo, hata shetani apambane usiku na mchana, hawezi kukutoa kwenye mikono ya Bwana. Ndivyo Yesu alivyosema. Ndio maana usijivunie tu kwamba namtumikia Bwana, lakini wewe ni kondoo wake, kwa sababu itakuja vita ya kuondolewa. Saa ambayo shetani anasema namtoa kwenye wokovu, asijue huyu anayepambana naye ni kondoo wa Kristo. Anapokuja kupambana na wewe, anakutana na mchungaji aliyeshika gongo na fimbo yake. Wakati unapita kwenye mazingira magumu, Yesu anapokuwa mchungaji wako hakuna kupungukiwa. Katikati ya bonde la uvuli wa mauti, na yeye anakuwepo pale kukufariji. Hawezi kunyamaza. Unaposema Bwana, andaa meza mbele ya watesi wangu, uwe na uhakika wewe ni kondoo wake. Haandaagi meza kwa kila mtu, anaandaa meza mbele ya watesi kwa wale ambao ni kondoo wake. Ukisha kuwa kondoo wako, haijalishi watesi wamejipanga kiasi gani, Bwana ataandaa meza mbele ya watesi wako. Lazima andae mbele ya watesi, kwa sababu wewe ni kondoo wake. Kondoo anahitaji malisho. Haleluya. Mtumishi, nina njaa na chakula cha Mungu kweli kweli. Wewe kuwa kondoo wake, kwa sababu lazima utapata malisho kwake. Utapata malisho, lakini utakuwa salama. Anasema hakuna wa kuninyang'anya. Yaani kuna saa maombi yatabadilika. Unamwambia Bwana, ulisema mimi nimekubali kuwa kondoo wako. Adui anapambana anitoe kwenye mstari. Wewe unasemaje? Anakuambia hakuna wa kukunyang'anya mikononi mwangu. Na anasema kabisa hakuna atakaye kutoa kwenye mikono yangu. Tena anazungumza, mimi ni mchungaji mwema, nimeutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Yeyote anayecheza na kondoo zangu hawezi baki salama. Mapepo yakijipanga kushoto kulia, mbele na nyuma, yanapambana na kondoo, hayakutani na wewe, wanakutana na mchungaji wako aitwaye Yesu Kristo. Haleluya! Ndio maana ni muhimu kuwa na utambulisho mzuri kama kondoo mbele za Bwana. Usikubali kukaa tu nimeokoka, lakini husikii sauti yake. Ujue kuna nafasi haifanyi kazi vizuri ndani yako ya kondoo. Karabasha. Anasema nani anaweza akawachukua kondoo kwenye mkono wangu? Kwa sababu Baba yangu aliyenipa hawa kondoo ana nguvu kuliko yeyote, kuliko yeyote. Ya. Ili neno tu ukitembea unasema, yani mimi ni kondoo wa Yesu. Yesu ni mchungaji wangu. Baba yake ambaye amenifanya mimi niwe kondoo wa Yesu ana nguvu kuliko yoyote, kuliko yoyote. Wakati unatishwa kwenye ndoto, watu wanakujia kwenye ndoto, shetani anatuma ndoto za vitisho, anasema wewe utakufa, mauti itakumaliza, utakufa kwa ajali, utakufa kwa kansa, utakufa kwa magonjwa. Unarudi msalabani, unasema mimi ni kondoo wa Yesu, na Yesu ameshasema hakuna wa kunitoa, hakuna wa kumtoa kondoo kwenye mikono yake. Haleluya! Utambulisho wa kinafasi unajulikaneje mbele za Bwana? Wewe ni kondoo wake. Kondoo ni msikivu, anasikia sauti. Sauti ya Mungu inaweza kupita kupitia viongozi wako, kupitia wachungaji wako, kupitia watu wanaokulea kiroho. Sauti ya Mungu inaweza pita ndani yao. Lakini sauti ya Mungu, Mungu anaweza kuzungumza moja kwa moja na wewe unapomfuata na kumtii. Kumfuata Yesu ni pale unapoliishi neno lake. Mfuate, uwe na uhakika hatakuacha, hatakuacha. Hata anga libadilike liwe la jeusi, lakini yeye hawezi kukuacha. Dunia nzima ibadilike kabisa, lakini hatakuacha. Watu watabiri wanavyoweza juu ya maisha yako, lakini hatakuacha. Wachawi waweke vikao angani na duniani, lakini hatakuacha.
Kuzimu iwake moto, lakini hatakuacha, kwa sababu amesema Baba yangu ana nguvu, aliyenipa kondoo hawa ana nguvu, ana nguvu kuliko yoyote, ana nguvu kuliko yeyote, ana nguvu kuliko yeyote, ana nguvu kuliko yeyote, ana nguvu kuliko yeyote, ana nguvu kuliko falme zozote, falme za kichawi, Freemasonic, ana nguvu kuliko wao, ana nguvu, ana nguvu kuliko Illuminati, ana nguvu kuliko waganga, ana nguvu kuliko wakuu wa wachawi, ana nguvu kuliko machifu wa giza, ana nguvu kuliko wafalme wenye viti vya enzi vya giza. Yeye ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu. Ndio maana usilie, angaika kutengeneza utambulisho wako mbele za Mungu. Ana nguvu. Karabasha. Ana nguvu. Hata mengine unayoyapitia, mengine ulikuwa unaona kama vile Yesu hawezi, nakwambia ni ile tu wewe hujakaa kama kondoo mzuri mbele zake. Ana nguvu, ana nguvu. Hawezi kuacha kondoo wake akaliwa hivi hivi. Hawezi kuacha majoka yakala kondoo wake. Ana nguvu Yesu, ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu. Hata majoka ya achame namna hii hayawezi kumeza kondoo wa Kristo. Hata majoka yajiandae kuondoa uhai wako, lakini uhai wako hautaondoka, kwa sababu yeye ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu. Karabasha. Ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu sana. Daudi alimjua, ndio maana akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana anapokuwa mchungaji wako, hakuna upungufu. Ana nguvu, ana nguvu sana, ana nguvu sana. Nasema tena, ana nguvu sana, ana nguvu sana. Ndio maana usiogope, lazima mwambie Bwana, mimi nimekubali kuwa kondoo wako, hata kama nitaonekaneje duniani, lakini nimekubali kuwa kondoo wako, kwa sababu una nguvu sana Bwana, una nguvu sana Bwana, una nguvu. Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yeye yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Hawezi kumwacha kwa sababu Bwana ni mchungaji wake. Karabashangara. Yes. Unajua watu wanapanga hila, wanafanya mambo ya kila namna. Wanasema tutahakikisha tunafunga maisha yake, tutahakikisha anabaki kwenye hali ya kulialia miaka yote, wasijue kwamba mchungaji wako ana nguvu sana, ana nguvu sana. Hakukupata kirahisi mchungaji wako, alitoa uhai, alitoa uhai ili wewe uweze kupatikana. Hakupewa bure, hakupewa bure, alitoa uhai wake ili wewe uweze kupatikana. Huyo mchungaji aliyetoa uhai anawezaje acha kondoo wake? Kondoo wake akaliwa na majambazi, kondoo wake akaliwa na shetani, kondoo wake akaliwa na majoka, kondoo wake akaliwa na wachawi. Oh, ninasema jioni ya leo, kama aishivyo mchungaji mwema Yesu Kristo wa Nazareti, kama kuna majoka yalizani yatameza maisha yako, hayataweza tena. Kama aishivyo Kristo Yesu aliyetukuka, aliyeinuliwa, aliyechinjwa msalabani, hayo majoka yaliyojua yataharibu hatima yako, kuanzia jioni hii mambo yanabadilika, mambo yanabadilika.
Alisema Hana, akasema Bwana ameuona unyonge wangu, na mimi natamani Bwana uone unyonge wako. Alisema Bwana ameuona unyonge wangu, ameyaona manyanyaso yangu. Anasema yeye anamtoa maskini jaani na kumketisha juu sana. Huyo Bwana aliyefanya kwa Hana leo anaweza fanya maradufu, kwa sababu ni mchungaji wako, anaweza fanya maradufu. Hii ni jioni ya kwako, hii ni saa ya kwako. Bwana na auone unyonge wako, auone unyonge wako, auone unyonge wako, auone unyonge wako, akuone tena. Ukipita kwenye uvuli wa mauti utaangamia. Atashangaa sana, ataona ukiibuka ng'ambo nyingine. Kama alifikiri majoka yatamaliza maisha yako, kama alifikiri madhabahu za ukoo zitakumaliza, kama alifikiri uchawi utakumaliza, atashangaa sana, atashangaa sana, atashangaa sana, atashangaa sana, atashangaa sana, atashangaa sana, atashangaa sana. Karabasha rimandaraba. Wana uchumi mzuri, hawezi kuiona furaha ya Bwana, hawezi kuona amani yake, ndoa yake haiwezi kutengenezeka, watoto wake hawawezi kurudi tena kwa Yesu. Atashangaa, atashangaa, atashangaa. Tunasema habari za mchungaji mwema. Huyu sio sawa na wachungaji wengine, huyu ni mchungaji mwema. Huyu sio sawa na mimi, huyu ninayemsema hafanani na mimi, sio sawa na mimi, sio sawa na wahubiri, sio sawa na manabii. Yeye ni mchungaji mwema, yeye ni mchungaji mwema, yeye ni mchungaji mwema. Anawahurumia waliokatiwa tamaa, waliovunjika moyo, wao anawataka. Karabash risandarabaka rikandarabasaka. Hata kama uko kwenye giza totoro, nuru itakufuata gizani. Yeye ni nuru ing'aayo katikati ya giza. Hata kama umefichwa kwenye mashimo, sauti yake ilimtoa Lazaro kaburini. Utachomolewa kwenye shimo kwa sababu amebeba nguvu, nguvu ya ufufuo. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ndiye mchungaji mwema. Adui zako hawawezi kupelekeana zawadi tena, hawatapongezana tena, hawatatiana moyo tena. Sikia neno hili kwenye maisha yako, adui zako hawatapongezana tena, hawatatiana moyo tena, hawatapelekeana zawadi tena, wala hawatatiana moyo, kwa sababu Bwana akishuka, Bwana aliye mchungaji mwema, wanaenda kuvurugana wao kwa wao. Walichopanga kwako hakitasimama, matarajio yao hayatakuwa, walichokusudia kwako hakitakuwa, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Waliokataliwa, yeye ndiyo baba wa waliokataliwa, baba wa waliokataliwa, baba wa wasiokuwa na baba, mtetezi wa wasiokuwa na mtetezi. Huyo ndiye anaitwa mchungaji mwema, Yesu Kristo. Na ametangaza, na kama shetani alijua atakutoa kwenye mikono ya Yesu, kuanzia jioni ya leo, hiyo habari haipo tena, hiyo habari haipo tena, hiyo habari haipo tena, hiyo habari haipo tena. Karabasha risandarabaka, hiyo habari haipo. Hivyo vitisho vya ndoto za makaburi, unaota wanakuzika, hautazikwa wewe, watazikwa wao, watazikwa wao, watazikwa wao, watazikwa wao. Ile biashara yako, kipawa chako walichokizika, huduma yako walioizika, leo lazima itoke kwenye hayo makaburi. Haitakaa kwenye makaburi, haitakaa huko.
Arabasha. Hayo machungu walirudi kwao, yanarudi kwao, yanarudi kwao, yanarudi kwao, yanarudi kwao, yanarudi kwao. Hayo machungu na maumivu waliopanda kwenye maisha yako na kwenye familia yako na kwenye uchumi wako, yanarudi kwao, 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 yanarudi kwao. Hao machungu waliopanda kwenye afya yako, kwenye mwili wako, yanarudi kwao, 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 yanarudi kwao, yanarudi kwao. Walisema hautainuka tena, unainuka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu unainuka, unainuka tena, unainuka tena. Hao waliopandikiza maroho ya umasikini ili uwe mtu wa madeni yasiyolipika, kuanzia jioni ya leo, by fire by force, lazima yarudi kwao wenyewe. Unainuka tena, unainuka tena. Wewe sio mateka yao, wewe sio mateka wao. Unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena. Karawasa. Walisema tumemmaliza, tumemfyonza nguvu zote, hana nguvu tena, hana ujasiri tena, hawezi kuomba, hawezi kufanya chochote. Bwana anayewahurumia walioonewa anakuhurumia na wewe jioni ya leo. Wao walifikiri watakuonea milele, lakini hawawezi kukuonea milele, hawawezi kukuonea milele, hawawezi. Karabasanda rabaka risanda rabakanda. Ninaona nafsi zilizoinama zinainuka, nafsi zilizoinama zinainuka. Mioyo iliyokuwa imekata tamaa inapokea matumaini mapya. Oh, mahali giza lilikaa, giza linasalimu amri, giza linasalimu amri, giza linasalenda, giza linasalenda, linasalenda, linasalenda. Karabashandarabas. Nyenyekea mbele za Bwana hata kama hujui kuomba. Mwambie wewe ni mchungaji wangu. Hata kama hujui kuomba, usikae chini. Usikae chini. Usikae chini. Usikae chini. Mwambie Bwana, inatosha. Mimi ni kondoo wako, nimekubali. Nimekubali kuwa kondoo wako. Inatosha Bwana, inatosha. Maonezi niliyopitia inatosha. Manyanyaso niliyopitia inatosha. Ninaiona nguvu za Mungu zikiwa juu yako sasa hivi. Ninaona nguvu za Mungu zikiwa juu yako. Ninaona nguvu za Bwana zikiwa juu yako. Wengine ziko juu yao kwa ajili ya kuwafungua, wengine ziko juu yao kwa ajili ya kuinua nafsi zao, wengine ziko juu yao kwa ajili ya kuwatoa kwenye mateso, wengine ziko juu yao kwa ajili ya kubadilisha hatima zao. Ninaona nguvu za Bwana zikiwa juu yako sahihi, zikiwa juu yako, zikiwa juu yako. Nyenyekea mbele za Bwana. Nguvu za Bwana ziko juu yako. Nguvu za Bwana zinapita kwenye ulimwengu wa roho, ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako sahihi, ziko juu yako sahihi, ziko juu yako sahihi. Hata kama hujui kuomba, ninaona nguvu za Bwana, wingu la nguvu za Bwana juu yako, juu ya maisha yako. Kuna mambo yanabadilika. Mchungaji mwema yuko hapo, anataka kutetea kondoo wake, kondoo wake wasiuawe, kondoo wake wasikamatwe, kondoo wake wasikae mateka, kondoo wake wasifichwe kwenye misitu, kondoo waliofichwa kwenye misitu, kwenye makaburi, kwenye madhabahu za ukoo, kwenye mizimu, kondoo hao sauti wanaisikia.
Lazima nafsi zao zitoke, zitoke, zitoke. Mwema anayafungua maisha yako. Fire on you. Fire. Yes. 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 Ombe hapo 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 baba. Aya. Aya, roho za maonezi, mateso, toka. Achia maisha. Achia maisha dada huyu. Toka. Rabasa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba, ndio. Moto unapita. Moto, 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 moto. Omba, Bwana ni mchungaji wako. Hiyo mauti iliyopangwa kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus. Endelea kuomba. Karabasa. Rabasaka. Rabasa. Fire in the mighty name of Jesus. Huo unyonge unaachia maisha yako. Huo unyonge unaachia maisha yako. Fire! Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huo unyonge toweka kwenye maisha ya dada huyu. Fire! Mighty name of Jesus. Bwana na akujaze. Fire! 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 Huo unyonge. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Hayo mateso yanaachia maisha yako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Fire! Mighty name of Jesus. Bwana yakomboe maisha yako kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Mateso sio sehemu yako. Fire! Mighty name of Jesus. Weka mkono wako kifuani. Karabasanda rabaka. Bwana akukumbuke. Fire! Mighty name of Jesus. Endelea kumshikilia. Fire! Mighty name of Jesus. Bwana yakumbuke maisha yako kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mateso na maoneshi. Toka! Achia maisha. Achia maisha. Achia maisha. Kuanzia sasa. Fire! Mighty name of Jesus. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Fire! Mighty name of Jesus. Fire! Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Rabababababa. Chukua peleka madhabahuni. Fire, fire, fire in you. Fire in you. Fire in you. Fire in you. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Funguka. Achia maisha. Funguka sasa. Fire. Fire. Fire, mighty name of Jesus. Fire. Fire. Fire in you. Fire. Achia maisha. Achia maisha. Fire. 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 Achia. Achia sasa. Choka. Toka. Achia maisha. Fire. Mighty name of Jesus. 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 Fire in you. Fire. Fire in you. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Achia sasa. Choka. Achia maisha. Karabasa. Resandarabaka. Rekanda. Receive deliverance. Healing. Fire. Mighty name of Jesus. Fire in you. Fire. Karabasa. Resandarabaka. Rekandarabasa. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in you. Fire in you. Fire in you. Fire. From now. Fire. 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 Mighty name of Jesus. Funguka mama. Funguka. Funguka mwanamke. Funguka. Funguka. Funguka sasa. Funguka. Mighty name of Jesus. Fire. Fire.
Inaondoka. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Bwana. Fire in the mighty name of Jesus.